Katika wiki hii tunakushukuru. Nataka kumwambia Bwana ni asante. Asante kwa sababu ya usiku wa leo. Asante kwa sababu ya ulinzi. Asante kwa sababu ya amani. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kibali cha mbinguni. Tunakuinua, tunakuabudu Bwana. Watawala Mesaya, tunakupenda, tunakutukuza Roho wa Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kwenye maombezi Bwana. Karibu Adonai kwenye maombi. Karibu Roho Mtakatifu na kuabudu. Umejawa neema Bwana, umejawa neema Elohimu. Matendo yako ni ajabu. Wastahili Mesaya. Tawala, tawala Yesu. Tawala, tawala Bwana. Tawala, tawala Baba. Tawala, tawala Baba. Rarua anga kama karatasi. Rarua anga Bwana kama kitambara. Rarua kama kitambara. Rarua anga kama kitambara. Natangaza Bwana, rarua anga Yesu kama kitambara. Natangaza Yesu anga kama kitambara. Baba, rarua Yesu, rarua usiku wa leo. Rarua Yesu. Pokea sifa na maabudu. Pokea utukufu Bwana, haufananishwi na mwingine. Watawala Bwana, watawala Adonai, watawala Mesaya, chini ya jua na juu ya mbingu hakuna aliye kama wewe. Watawala Elohimu, watawala Bwana. Karibu Yesu, matendo yako Baba yaonekane, yaonekane, yaonekane kwa ibada ya leo, yaonekane usiku wa leo. Natangaza Bwana, pokea shukurani za moyo wangu, pokea shukurani za familia yangu, pokea shukurani za ulinzi, pokea shukurani za amani. Bwana nakuinua, watawala Yesu, watawala Bwana, watawala, watawala Adonai. Bwana watawala, watawala Yesu, watawala. Rudi pale pale ulipo, rudi hapo macho. Yes, cheza hapo. Watawala Bwana, tunakuabudu, tunakuinua. Cheza hizo hizo. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza. Unaweza Yesu, unatawala Bwana. Hey, nakuinua Mesaya. Tawala, tawala, tawala Bwana, tawala. Yesu nakuomba, tawala Bwana, tawala. Kama Kora aliingia Baba chini ya ardhi, hata Kora katika maisha yetu utamweka mahali pake, utamweka Bwana, utamweka mahali pake kwa majira na wakati wako. Utamweka Kora, Kora maisha yetu Bwana, utamweka kwa nafasi yake. Tunakuinua Jehova, tunakutukuza Bwana majeshi kwa ajili ya usiku wa leo. Unatawala Yesu, unatawala Bwana, unatawala Adonai. Karibu Mungu, ibada hii iwe manukato mbele zako, ikubariki Adonai. Tunakushukuru Bwana wa mbinguni, tunakuabudu Elohimu mtakatifu uliye mbinguni. Tunakupenda Yesu, tunaliheshimu jina lako Bwana. Tunakupenda, umetupatia ulinzi, umetupatia amani, umetuwezesha Bwana, umetunehemesha Elohimu. Unatawala juu mbinguni, unatawala chini duniani, haufananishwi na mwingine. Bwana, jina lako libarikiwe. Bwana, jina lako litukuzwe katika damu ya mwana-kondoo. Tunakupenda, tunakuinua, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mungu, tunalihimidi jina lako. Tunakuinua Bwana, unatawala juu mbinguni, heshima na adhama nakupa. Zaburi 108 mstari wa 21. Zaburi 108 mstari wake 21. Nakupenda Roho Mtakatifu. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Strings. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Zaburi 118 mstari wa 21 inasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
Mtu wa Mungu, usiku wa leo, uliye nyumbani, uliye kanisani, leo ni siku ya maombi. Usiku wa leo ni siku ya maombi katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Nataka nishukuru kwa sababu ya waimbaji na wacheza vyombo na media team wote na mtu uliye nyumbani. Usiku wa leo ni usiku wa maombi peke yake. Tunataka kuingia kwenye kuomba peke yake. Nataka nishukuru Bwana jinsi amekulinda mchana mzima mpaka umeuona usiku wa leo. Bwana amekuhifadhi. Na nishukuru Mungu kwa nafasi amekupatia ili upatikane katika ibada ya leo. Mungu akubariki sana kwa kutenga nafasi yako kushiriki pamoja nasi katika jina la Bwana majeshi. Nataka nirudie tena ya kwamba nisaidie kushukuru media timu pamoja na wacheza vyombo na aliongoza maabudu tukianza ibada. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri wanaofanya, na pia nikushukuru kwa ajili yako ukiwa hapa nyumbani katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni. Usiku wa leo nataka kusema ya kwamba ni usiku wa maombezi. Tuna mkutano ndani ya wiki hii. Ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba Roho Mtakatifu anataka tuombe kwa sababu ya mkutano. Nafahamu kabisa ya kwamba tumekuwa na mfungo wa 7 days. Keyboard wa chini kidogo wakati naongea. Tumekuwa na mfungo wa 7 days kwa sababu ya kuombea mkutano. Lakini nahisi ya kwamba kwenye Jumanne ya leo, kwa sababu Friday hakutakuwa na ibada. Hatutakuwa na ibada Friday ya online kwa sababu itakuwa ni siku ya kufunga vyombo, siku ya kufunga jukwaa, shughuli zitakuwa nyingi sana. Kwa hivyo hatutakuwa na ibada on Friday. Ibada tukimaliza leo tutakutana tu Jumamosi na Jumapili kwa mkutano. Kwa hivyo ninahisi ya kwamba usiku wa leo nataka unisaidie, labda umekuwa ukitamani nafasi kama hii, uungane na sisi kwenye maombi kuombea mkutano. Basi Mungu amependa. Mungu amependa katika jina la Bwana ya kwamba tuombe na wewe kwa ajili ya mkutano. Natatizika ndio maana inabidi niweke hivi. Sasa Mungu anataka tuombe kwa ajili ya mkutano. Kwa hivyo ninakusihi katika jina la Bwana majeshi, wakati unaungana na sisi, tunaanza na ombi la shukurani ambalo tunasoma kitabu cha Zaburi. Zaburi 118 mstari wake ule wa 21. Nitakuongoza kwa vipengele ambavyo tunaviombea. Mojawapo ni vipengele ambavyo tumekuwa navyo kwenye wiki iliyopita. Tumemaliza maombi Jumapili, lakini nahisi kwenye siku ya mwisho kwamba leo ni siku ya kuombea mkutano. Siku ya kuombea mkutano katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni. Kwa ukiwa nyumbani, ungana nasi katika damu ya mwana kondoo kwenye maombi. Zaburi 118 inasema kwamba nitakushukuru kwa sababu umejibu. Kwa nataka tumshukuru Mungu ya kwamba tayari amejibu. Tayari mkutano unafanikiwa. Nataka kumshukuru Mungu hata kwa sababu ya afya yako, hata kwa sababu ya ndoa, hata kwa sababu ya watoto wako, hata kwa sababu ya watu ambao umekuwa ukiwaombea, labda kuna vitu hujaona Mungu hajafanya. Nataka tumshukuru Bwana kwa sababu ya hilo katika jina la Bwana majeshi. Daudi akasema nitakushukuru kwa sababu umejibu. Ni kwa nini anasema umejibu? Kwa sababu kwenye mstari wa 13 alisema, kwenye mstari wa 17 alisema hivi, ulinisukuma sana nianguke, lakini Mungu akanisaidia. Kwenye mstari wa 13, hapana 23, kwenye mstari wa 13 ya kwamba alisema ulinisukuma nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Kwa mtu wa Mungu, nataka unisaidie kumshukuru Mungu. Yawezekana kabisa ni kwamba kuna vitu umeombea Mungu hajajibu, lakini nataka kumwambia Bwana asante tu katika jina la Bwana. Ingia tu kwenye maombi ya kumshukuru Bwana, mwambie Baba ni asante. Asante Mungu uliye mbinguni kwa sababu ya usiku wa leo. Baba tunakushukuru, umeweka mzigo wa maombi ndani yangu. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni, jina lako litukuzwe Bwana, katika damu ya mwana kondoo. Tunakupenda, ninakuabudu. Asante Elogibo, katika jina la Bwana nakuabudu. Usomae moyo kama kitabu, Mungu nakutukuza. Soma moyo wangu Bwana wa majeshi, jinsi unavyokutamani Mungu. Natamani kukutumikia, natamani Elogibo nifanye mapenzi yako. Yesu, ninakuomba katika damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru Bwana usiku wa leo, tunakuabudu Elogibo. Cheza kidogo, unacheza wakati nikianza kuongea please. Yes, cheza. Yes, cheza hizo. Tunakuabudu Mungu wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa Bwana. Unatawala, unatawala Adonai, pokea sifa na mamlaka. Asante Roho Mtakatifu na kuabudu. Nataka nikushukuru Bwana kwa sababu ya mkutano katika jina la Bwana. Asante, umelinda maisha yangu, umelinda Bwana familia yangu, umewatetea, umelinda watoto wangu wanapoamka asubuhi wakienda shuleni. Mungu ni mkono wako. Kuna mtoto wa mtu amekrosi barabara haja. Wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa, na kuabudu Yesu na kupenda. Pokea utukufu mbinguni, unatawala Adonai, heshima na adhama. Yesu nakupenda, chini ya jua na juu ya mbingu unatawala Bwana. Wewe ni mwema Yesu, ninakuinua, matendo yako ni ajabu, unatawala juu mbinguni. Baba, asante kwa sababu ya taifa la Kenya. Asante kwa sababu ya amani ya Wakenya. Asante kwa sababu baraka ya mvua. Kuna mataifa ambayo kuona mvua, Baba, tunakuinua Mungu. Wanategemea tu mvua ya kutengeneza, wanavumisha upepo kutengeneza, at least kuwa na manyunyu Baba, kuwa na baridi. Kenya umetubariki na mvua Bwana, nchi ina amani. Tunakuinua Bwana katika jina la Bwana. Hata maji ya bahari ya Kenya hayana moto kama ya Dubai. Maji ya Dubai ni moto. Mungu, kwa neema yako nilipofika Dubai niliona maji ya Dubai yana moto. Maji ya Dubai ni moto. Ujenzi wa Dubai hawajengi mchana, nyumba zinajengwa usiku kwa sababu ni nchi yenye joto. Yes, na kuabudu Bwana. Nchi yenye joto, kwa sababu ya joto watu hawajengi mchana, wanajenga usiku. Tunakuinua Bwana, watawala Yesu. Nataka nikushukuru uliyenipatia mikutano ya Nairobi mwaka jana, umenituma Mombasa mwaka jana. Yesu umenituma Mombasa kuanzia mwezi wa 5. Kila mwezi tunaenda Mombasa, kila mwezi tunaenda Mombasa. Baba, sikujua ilikuwa ni mtihani. Bwana, sikujua ilikuwa ni mtihani. Sikujua, sikujua Yesu, sikujua Baba ilikuwa ni mtihani. Baba, nakupenda, umetusaidia baada ya kushinda mtihani wa Mombasa. Ilipofika 2026, Baba umesema na mtumishi wako, umenipa mikutano kila mwezi. Nairobi niko na crusade kila mwezi, niko na mkutano. Yesu nakuinua. Asante Baba yangu, umelinda ndugu zangu, umelinda Bwana wanangu wa kiroho, wameshinda kazini. Mungu umewatetea wengine Bwana majeshi, mahali wanafanya kazi, mahali pa hatari, Yesu umewalinda. Wengine Bwana kazi wanafanya kazi hatari, lakini Mungu unawatetea. Mungu wa majeshi uliye mbinguni, umelinda watoto wao, umelinda ndoa zao. Baba nakuabudu, matendo yako ni makubwa, matendo yako ni ya ajabu. Hey, wastahili Mesaya. Hey, nakutukuza Roho wa Bwana. Unatawala Mungu wa mbinguni, unatawala Yesu, unatawala Bwana, matendo yako ni ajabu. Unatawala Bwana, unatawala Adonai, haulinganishi na chochote. Wastahili Alfa na Omega, mwanzo na tena mwisho ni wewe. Ninalibariki jina lako Bwana, matendo yako ni ajabu. Yesu, ninakupenda Bwana. Sante kwa sababu ya usiku wa leo. Sante Mungu wa majeshi uliye mbinguni, tunalinua jina lako, liko juu ya majina yote. Tunakupenda, tunakuinua, unatawala juu mbinguni, unatawala chini duniani, unatawala Bwana, unatawala Adonai.
Heshima na adhama nakupa Yesu. Ninakuomba Bwana, pokea shukurani za moyo wangu, pokea shukurani za moyo wangu Bwana, pokea shukurani kunituma Nairobi, pokea shukurani kwa huduma na wito umenipatia, pokea shukurani Bwana. Matendo yako ni ajabu, ninakuabudu Roho wa Bwana. Asante Baba wa mbinguni, kama vile umeweka mzigo, iwe ni usiku wa maombezi. Bwana, wewe ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima. Kwa watu wataokoka, watu watapona Nairobi, watu watapona crusade ya wiki hii. Asante kwa sababu ya watu watatumika, kuanzia wapishi wa jikoni, kuanzia media team wote, kuanzia wacheza vyombo, kwa sababu watakuwa zaidi ya mmoja. Baba, na kuabudu. Asante kwa sababu ya Asha, asante kwa sababu ya waombezi, asante kwa sababu ya watoto wadogo, asante kwa sababu ya kwaya, asante Mungu wa majeshi uliye mbinguni, asante kwa kiongozi wa mkutano. Hii ataongoza mkutano, hii ataombea mkutano, hii ataongoza maombi ya crusade day 1 na day 2. Baba, nakupenda, umejibu tayari, umejibu tayari Bwana, umejibu Yesu, ninakupenda Bwana, umejibu. Adonai, nakupenda Bwana, umejibu. Roho Mtakatifu, ninakupenda Baba, katika jina la Bwana Adonai, umejibu tayari. Yesu, ninakuinua, umejibu Mesaya, umejibu maombi, umejibu Roho Mtakatifu, umejibu Bwana. Sante Ebeneza, watu hawatakosa nauli, hawatakosa nafasi. Kuna watu wamepiga simu, watasafiri Bwana, watakuja kwa mkutano. Waliopiga simu Mungu, wengine wakasema mtumishi wa Bwana, tamka jambo nipate nauli. Natamka jambo la nauli katika maisha yao, natamka nauli Bwana. Asante Adonai, nataka nikushukuru ya kwamba watapata nauli. Nataka nikushukuru ya kwamba watapata pocket money, watapata mahali pa kulala. Nataka nikushukuru Bwana kwa Pasa Sampau. Nataka nikushukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Dennis Haemba. Baba, na kuabudu jinsi unawaandaa, jinsi unavyowatayarisha watumishi wako Bwana. Tunakuinua Baba, tunakuinua Elohimu, wastahili heshima na adhabu Baba, katika jina la Bwana. Makadeshi, nakupenda na kutukuza Mungu. Ninakushukuru Bwana, ninakuabudu Yesu, ninakupenda Bwana. Watawala Mesaya, watawala Bwana, watawala Elohimu, watawala juu mbinguni, watawala duniani, watawala Bwana, watawala, watawala Bwana, hey, watawala Bwana, watawala Yesu, watawala Bwana. Kuna watu ambao wameahidi watatoa pesa ya kusapoti mkutano. Nataka nikushukuru ya kwamba umejibu tayari. Kuna watu ambao wameahidi ya kwamba Bwana watatumana pesa kwa sababu kusapoti mkutano. Ninakushukuru ya kwamba Mungu umejibu tayari. Baba, ni asante kwa sababu hata mpinga Kristo Bwana umemshughulikia tayari. Waliojipanga kuzimu katika damu ya mwana kondoo, waliojipanga baharini kwa damu ya mwana kondoo, umewashughulikia tayari, ya kwamba Yesu Kristo umesema katika Isaia, kabla hatujaomba Bwana umejibu tayari. Tunapokuwa kwenye kuwaza, Mungu wa majeshi umesikia, kwenye mawazo umesikia, na kabla hatujaomba umejibu tayari. Baba, Daudi amesema katika Zaburi ya 118 ya kwamba Bwana umejibu. Isaya akasema kabla hatujaomba Bwana umesikia. Ninakupenda Bwana na kutukuza. Ni usiku wa maombezi katika damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakupenda Bwana, tunakutukuza. Tarehe 28, tarehe 29 iko mikononi mwako, iko mikononi mwako Baba. Ni asante, ninakutukuza Mesaya, ninakupenda Roho wa Bwana. Tunaliabudu jina lako liko juu ya majina yote, Mungu wa majeshi uliye hai. Asante Elohimu, naomba Roho wa Bwana Hakutakuwa na aibu Bwana kwenye mkutano, hakutakuwa na aibu katika damu ya mwana kondoo, hakutakuwa na kung'ang'ana, hakutakuwa na confusion Bwana kwenye mkutano kwa damu ya mwana kondoo. Hata mtu mwenye vyombo ambaye ndio technician mwenyewe Baba, katika jina la Bwana, mikono yake tayari umeiandaa, umeandaa mikono yake vile atachuni vyombo, vile Bwana atachuni vyombo, vile atachuni microphone, Mungu amemuandaa, hakutakuwa na confusion, hakutakuwa na confusion katika jina la Bwana. Kata wacheza vyombo Baba, katika jina la Bwana, na waimbaji Mesaya, hakutakuwa na confusion. Wastahili Mesaya, heshima na adhama nakupa. Unatawala, unatawala Yesu, na kuinua, unatawala Bwana, unatawala. Uliyefanyia Farao timing, maandiko anasema ulifanya moyo wa Farao uwe mgumu ili ujipatie utukufu. Hata wale ambao wanapambana na mtumishi wako, moyo kuwa mgumu Bwana, ulifanyia Farao timing. Hata wale ambao wanapambana na kazi yako unafanyia timing. Baba ni asante, maana Mungu unajibu maombi, unajibu Adonai. Pokea heshima Bwana na kutukuza Mungu, tunakuinua, tunakupenda, unafanyia timing Mungu wa majeshi, adui hana uwezo katika jina la Bwana. Baba ni asante. Baba ni asante. Isaya akasema kabla tujaomba, Bwana wa majeshi umejibu katika damu ya mwana kondoo, na itakuwa ya kwamba kabla wajaomba nimejibu, nimejibu katika jina la Bwana wa majeshi. Wastahili Elohim, heshima na adhama nakupa, wastahili Bwana. Isaya 65 mstari 20 akasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Baba sikia usiku wa leo, tunakuomba Bwana sikia. Mungu wa majeshi uliye mbinguni, watu wanaseti alarm iweze kuamsha. Baba yangu sikia, umesema Bwana kitabu cha Mambo Nyakati ule mlango wa 7 ukasema ya kwamba mstari 29 ya kwamba macho yangu yatakuwa mahali hapa. Ukasema Bwana sikio langu litasikia maombi ya watu waombao mahali hapa, sikio langu litasikia katika jina la Bwana. Nyakati wa kwanza mlango wa 7 29. Baba katika jina la Bwana tunakuinua, tunakupenda, tunakuabudu Mungu wa majeshi. Ulisema utajibu Isaya, ukamwambia Isaya kabla wajaomba mimi Mungu nitajibu. Ukasema Bwana Nyakati, kitabu cha Mambo Nyakati mlango wake ule mlango wake wa 7, Nyakati wa kwanza 7:29 umesema na pana, sio hiyo, sio hiyo, nitasikia, sikio langu litasikia maombi ya watu waombao mahali hapa katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Wastahili Adonai, katika jina la Bwana majeshi tunakuabudu, tunakuinua. Maombi ya watu waombao mahali hapa, sikio langu litasikia katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni. Bwana sikia maombi katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Bwana majeshi aliye hai, katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Wakati anaweka hiyo Zaburi 22, Zaburi 22 mstari wake ule wa 21, Zaburi 22 mstari wa 21 inasema hivi. Zaburi 22:21 inasema hivi, inasema kinywani mwa simba umeniokoa, naam toka pembe za nyati umenijibu. Daudi akasema kinywani mwa simba uniokoe. So, kinywani mwa simba uniokoe, naam toka pembe za nyati unijibu. Daudi akasema akasema kinywani mwa simba uniokoe, naam toka pembe za nyati umenijibu. Jehova nakutukuza Bwana, waachilia majibu, tunakushukuru. Pokea utukufu mbinguni. Natangaza Baba utajibu, Natangaza Bwana utajibu. Tunakuabudu, tunakupenda Mungu wa majibu, katika jina la Bwana tunakutukuza, tunakuinua, unatawala chini ya jua na juu ya mbingu. Hey, na kuabudu Bwana, unajibu Yesu. Walevi wataokoka, majambazi wataokoka, malaya wataokoka, makahaba wataokoka, washerati wataokoka, mashangingi wataokoka. Natangaza Bwana, mashangingi wataokoka, mashangingi wataokoka, shangingi ataokoka Bwana, shangingi ataokoka, shangingi ataokolewa. Bwana, ninakuabudu. Wambea wataokoka, wambea wataokoka, wambea wataokoka, waongo wataokoka. Bwana nakupenda, tunakuinua katika jina la Bwana majeshi. Mwambie Bwana asante, mwambie asante kwa kinywa chako mwenyewe. Tunakuabudu, tunakupenda Roho Mtakatifu, nakuabudu. Wacha usiku wa leo Bwana niutumie kulipa gharama tu, maana pene najua kushawishi mtu aokoke si rahisi, inagharimu mkono wako Baba. Asante kwa sababu ya neema ya maombi. Wacha nitumie siku nzima kunoa shoka, nitumie dakika 5 kukata mti, nitumie siku 2 kunoa shoka, nitumie Bwana majeshi lisali moja kukata mti. Adonai, pokea utukufu. Naomba Bwana kuona neema tofauti Yesu uliyenipatia mikutano za Nairobi, naomba kuona neema tofauti ile sijawahi ona Bwana, neema tofauti Bwana, neema kipekee ijawahi tumika na mtumishi wako, ijawahi tumika Bwana. Tunakuabudu, tunakuinua, watawala Yesu, watawala Mesaya, watawala Bwana, watawala. Oh, naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe. Vibration. Please, you release with me, please. You release with me, please. Release with me. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe rehema, Mungu atakase uwanja mahali mkutano utafanyikia. Mungu atakase mkutano. Mungu atakase kila mhuduma atakayetumika pale. Mungu atakase mkutano, atakase vyombo vile vitatumika, atakase kila mhuduma ambaye atatumika pale. Mungu atakase anga. Mungu atupatie anga nzuri katika jina la Bwana majeshi. Ingia kwenye maombi, tunaomba na hili andiko katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Omba na hili andiko la utakaso katika damu ya mwana kondoo. Omba na andiko hili katika jina la Bwana majeshi. Kitabu cha Kutoka 29:44 nasema, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu, na Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Mungu akasema atatakasa hema ya ibada. Kwa hivyo pale mkutano utafanyikia tayari patakuwa ni hema ya ibada. Tunataka tumwambie Mungu atakase mahali pale. Na ombi usimame nami kwenye maombi. Watu wakiokoka, labda maombi haya yatafanya brother yako ataokoka, yatafanya mume wako, mke wako, shemeji yako, mzazi ataokoka. Maana Mungu wa mbinguni anatembea na utakatifu. Akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wajitakase, maana baada ya siku tatu mimi nitakuja kuonana na wao. Kwa hivyo utakaso ndio unafanya uwepo wa Mungu utembee na sisi. Mtu wa Mungu, Mungu akamwambia Joshua, watu hawa ni akamwambia Gideoni, watu hawa ni wengi, wapeleke mtoni. Wale watakunywa maji kama mbwa, hao ndio wanafaa. Watakaokunywa maji kama ng'ombe, hao hawakufaa. Akasema yule atakunywa maji kama ng'ombe mweke kando, watakaokunywa maji kama mbwa weka kando. Watu 300 wakanywa maji kama mbwa, na watu zaidi ya 20,000 wakanywa maji kama ng'ombe. Mungu akamwambia, siendi na umati wa watu, ninaenda na watu walio tayari. Kwa watu wa 300, kwa watu 300 nitakupatia ushindi. Ndani ya watu 300 Gideoni akapatiwa ushindi. Kwa nataka uingie kwenye utakaso. Mwambie tu Mungu kwa rehema zake atakase mkutano, atakase kila mhuduma. Taja watumishi, nimekuambia tutakuwa na mtumishi wa Bwana Sampau kutoka Narok, tutakuwa na mtumishi wa Bwana Dennis Haemba kutoka Western Bungoma. Tumwambie Bwana watakase, atakase praise and worship wote. Kila mtendakazi unamjua, walio kwa hiyo posta, kutakuwa na Agnes Murwa, kutakuwa na Apostle Murwa. Nataka wataje kwenye maombi ya kwamba Bwana uachilie utakaso. Baba, katika jina la Bwana tunaomba utakaso Adonai. Bwana takasa mkutano. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana wa majeshi, Baba takasa mkutano katika jina la Bwana wa majeshi. Erokibo najitakasa mbele zako Bwana, chochote Bwana, chochote ambacho kingezuia watu wasiokoke, watu wasipone, katika jina la Bwana Yesu naomba utakaso. Adonai nakusihi, waachilie utakaso Bwana, waachilie utakaso Yesu, nakuomba waachilie utakaso kwa damu ya mwana kondoo, waachilie utakaso Bwana kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana takasa madhabahu ile, madhabahu itatumika, madhabahu ambao tumepewa na mtumishi wako Reverend Kenyatta. Bwana tunaomba uyatakase. Ukamwambia Musa, Bwana majeshi uliye mbinguni, Haruni utamtakasa, Haruni atatakaswa. Baba, katika jina la Bwana tunaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu nakuomba, tunaomba utakaso. Makadeshi naomba, tunaomba utakaso kwa jina la Bwana majeshi.
Tunaomba utakaso. Roho Mtakatifu nakuomba, tunaomba utakaso katika jina la Yesu. Tunaomba utakaso. Takasa Baba, takasa madhabahu, takasa mkutano, takasa vyombo vile vitatumika. Inaomba Roho wa Bwana kwenye usiku wa leo, inaomba utakaso wa jina la Bwana. Takasa waimbaji, takasa Bwana kiongozi wa maombi, takasa Bwana kiongozi wa mkutano, takasa Bwana Pastor Kaemba, Dennis Kaemba, ninaomba atakaswe. Sampao Naroko, naomba atakaswe. Pastor Elijah Sampao, Elijah Sampao, naomba atakaswe akiwa Naroko. Haemba akiwa Bwana Bungoma, naomba atakaswe. Kiongozi wa mkutano akiwa Nairobi, inaomba atakaswe. Kiongozi wa maabudu, inaomba atakaswe. Baba, naomba kwa damu ya mwana-kondoo. Maandiko anasema ya kwamba Ezra akalia, Ezra akalia kwa town, Ezra akalala chini, Ezra akagaragara, watu wakajaa kuja kumwangalia. Kwa nini analia? Hata saizi Bwana, najua kuna mtu ananikosa akili, mbona hajahubiri? Lakini Baba anajua ya kwamba Mungu wa majeshi, mkutano ulio mbele si wa mara mbili. Kila Jumanne Bwana tunahubiri, kila Ijumaa Baba tunahubiri, hakutakuwa tena na 2026 mwezi wa 3 tarehe 28, tarehe 29 ikishapita imekwisha hiyo, lakini Jumanne zipo zingine. Baba naomba hata next week wana kuna Jumanne. Baba naomba kwa damu ya mwana kondoo. Ezra akalia, Ezra akalia, akagaagaa, watu wakaja kumwangalia, kumuuliza Ezra, kwa nini unalia? Kwa sababu maandiko anasema ya kwamba Ezra akalia akitafuta uso wa Bwana. Ezra akalia, maana kwa sababu Israeli wanamhitaji Bwana, maana kwa sababu Israeli Mungu ameondoka katikati ya Israeli kwa sababu wameoa wanawake wa kigeni, wameoa wanawake wa kigeni. Ezra akalia, Ezra akalia, Ezra mlango wa 10, Bwana akalia, Ezra akaomba, akagaagaa akiwa chini. Baba naomba takasa Bwana, takasa media team, takasa ambaye atakaa kwa kamera, ili atakaa kwa kompyuta, ili atakaa kwa kamera. Inaomba utakaso kila keyboard Bwana ambaye atatumika, inaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Naomba Bwana, leta utakaso, leta roho wa Bwana. Naomba Adonai, takasa Baba, takasa Bwana Yesu. Natangaza hata maluminati wa devil worshiper wale wanatafuta kuwataki mkutano. Kuna watu ambao huvaa matishati za kimashetani, huvaa mashati, huvaa mishipi, huvaa pete. Naomba Bwana wapato na hasara, wapato na hasara ya kwamba Mungu utakuja, ya kwamba Bwana utakuja. Ezra akalia na Mungu kasikia maombi ya Ezra, Bwana ukaja. Naomba Bwana takasa Baba kila mtu ambaye atahudhuria huo mkutano. Bwana leta utakaso. Baba naomba leta utakaso Bwana, leta utakaso Bwana wa damu ya mwana kondoo. Na kuomba Adonai, leta utakaso Bwana, matishati yao, picha za mashetani Baba, manguo zao za kimashetani, mashati yao ya kimashetani, wana majeshi hayatafua dafu, hayatafua dafu, hayatafua dafu, hayatafua dafu, hayatafua dafu. Naomba Bwana, tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako Adonai, na kuomba makadeshi, na kuomba viatu vyao, viatu vya nyoka, viatu vya simba havitafua dafu. Naomba wanatakasa, wanatakasa, takasa, wanatakasa, takasa, wanatakasa, takasa kwa damu ya mwana kondoo, wanatakasa, takasa, wanatakasa, takasa, wanatakasa, takasa, wanatakasa, takasa. Hakuna mwanadamu anaweza fuga radi kwa nyumba yake. Ninaomba Bwana, leta utakaso, takasa keyboard, takasa speaker, takasa Bwana, takasa extension, takasa cable zote, takasa Bwana.
Leta utakaso Bwana, leta utakaso Bwana, leta utakaso Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Leta utakaso Bwana, leta utakaso Yesu. Leta utakaso Bwana, leta utakaso Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Leta utakaso Bwana, takasa anga, takasa uwanja pale tunatumia. Ungana nami usiku wa leo, ita utakaso ukiwa kwa nyumba yako katika jina la Bwana. Naomba Bwana, maombi ya siku 7 nimekataa Bwana, sitabaki kawaida, sitabaki kawaida. Sitabaki kawaida Bwana. Haya ni majira yangu, ni majira yangu Yesu, ni majira yangu Bwana kutakaswa na wewe, ni majira yangu Bwana kuinuliwa na wewe. Bila utakatifu, bila utakatifu Mungu sitakupendeza. Wewe ni mtakatifu. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi, msifuni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake, katika jina la Bwana. Bwana wa majeshi, tunaomba Bwana tukuabudu kitakatifu, tukusifu Bwana kitakatifu. Natangaza Bwana kitakatifu kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza Bwana, Bwana kitakatifu, Bwana kitakatifu, Bwana kitakatifu. Katika Zaburi umesema, enyi watumishi wa Bwana msimamao madhabahuni pa Bwana, mwinueni mikono iliyotakata. Maandiko yanasema inua mikono iliyotakata, inua mikono iliyotakata. Mikono iliyotakata inamaanisha Bwana mikono misafi. Kumbe Mungu unapenda tukuinulie mikono iliyotakata Bwana, sio iliyo najisi Bwana, sio mikono ambayo imejaa pornography, imejaa masturbation, imejaa abortion, imejaa masturbation. Tunakataa, tunakataa ya kwamba chochote ambacho kingezuia Bwana uwepo wako Bwana kiondoe, Bwana kiondoe katika jina la Bwana, Bwana kiondoe kwa damu ya mwana kondoo. Takasa Bwana, takasa. Takasa Bwana, takasa. Makadeshi na kuomba, takasa Bwana, takasa kwa jina la Bwana, takasa. Tunaomba utakaso Bwana, takasa, takasa. Tunaomba Roho wa Bwana, leta utakaso, leta Bwana, takasa anga ya Kenya, anga Nairobi. Mungu itakusikia kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuomba Bwana, tunaomba Erogibo, watu wanakesha kwenye makaburi katika jina la Bwana. Zaburi 29 mstari wa 2 akasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Katika jina la Bwana. Bwana tunakupa utukufu, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu, pokea sifa Bwana, nakupa heshima. Mimi si chochote, mimi si chochote Bwana, mimi si bora kuliko wengine. Daudi akasema mimi ni kama mdudu. Daudi akasema yeye ni kama mdudu. Baba naomba nitakase Bwana, nitakase Adonai, nitenge na dhambi, nitenge na dhambi, dhambi ya tamaa, dhambi ya kiburi, dhambi ya usherati, dhambi ya umalaya, dhambi ya ukahaba. Toa, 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 toa Bwana, toa Adonai, toa, toa Yesu, toa, toa Bwana tamaa, tamaa ya cheo, tamaa, tamaa kwenye huduma, tamaa mbaya, roho ya wivu, roho ya chuki na kataa. Toa, toa, toa Adonai, toa kwa damu mwana kondoo, toa kwa jina la Bwana, toa Roho Mtakatifu, toa. Tunaomba toa, tunaomba toa kwa jina la Bwana, toa. Makadeshi na kuomba, toa, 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 toa ndani yangu, toa, toa kila takataka, macho ya kiburi, masikio ya kiburi, mdomo madharau, toa, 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 toa majivuno, toa Baba, toa ndani yangu, yeyusha moyo wangu Yesu, yeyusha mwili wangu Bwana, nikutumikie katika uzuri wa utakatifu wako. Makadeshi na kuomba, tunaomba utakaso, tunaomba Bwana, mpeni Bwana utukufu. Rose Muhando akaimba, Rose Muhando akasema mpeni Bwana utukufu na nguvu, maana alisoma katika Isaia. Isaya ndiye aliyesema mpeni Bwana utukufu na nguvu. Isaya akasema Bwana apewe utukufu na nguvu. Rose Muhando akachukua maneno haya akayatia katika wimbo. Baba tunakuinua, pokea utukufu Mungu. Kuna watu watapona unapotutakasa Bwana, unapotutakasa Adonai, Katika jina la Bwana, takasa kila mhuduma, takasa kila mtendakazi, takasa Roho wa Bwana. Tunatangaza utakaso, tunatangaza Bwana, takasa kanisa lako, takasa watu wako. Takasa Bwana kwa damu ya mwana kondoo, takasa Elogibo katika jina la Bwana. Tunakuabudu Mungu, tunakutukuza Elogibo. Unatawala Yesu, unatawala Bwana katika jina la Yesu. Unaweza Bwana wa majeshi, tunakuinua Mungu, watawala juu mbinguni. Bwana takasa, tunaomba Bwana, takasa makadeshi, takasa anga, takasa vyombo, takasa Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Bwana takasa Yesu, na kuomba utakaso Bwana katika jina la Yesu. Wastahili Mesaya, heshima na adhama nakupa. Tunakupenda, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana. Nakataa macho ya kiburi, nakataa Bwana, nakataa macho ya kiburi katika maisha yangu. Macho ya kiburi Bwana umesema ni dhambi, mikoni mwagao damu ni dhambi. Ninakataa Bwana, ondoa roho wa Bwana, ondoa Mesaya, macho ya kiburi ondoa, ondoa ndani yangu Yesu, ondoa Elogibo, toa, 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 toa Bwana kiburi cha uzima, toa Adonai kiburi cha uzima, toa ndani yangu Yesu, toa kila takataka, toa Bwana kila takataka. Bwana toa kila takataka ingenizuia nisikutumikia vizuri. Baba yangu toa, Baba yangu toa kwa damu ya mwana kondoo, nifanye baraka wanako watu wako. Huyo mwimbaji Bwana mfanye baraka, huyo mcheza vyombo mfanye baraka, huyo muombezi mfanye baraka, huyo mtu wa media mfanye baraka. Bwana toa, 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 Bwana toa, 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 toa. Adonai toa kwa jina la Bwana. Adonai toa, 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 toa Yesu, toa, takasa Bwana. Bwana takasa makadeshi na kuomba wastahili Mtakatifu.